Karibuni sana Kiswahili ni Rahisi. Leo tunaangalia KCSE ya mwaka huu, shairi. Ilikuwa ndilo swali la sita na la saba. Kwa hivyo tutaangalia mashairi yote mawili huku tukitoa majibu. Kwanza tume ushairi wa kwanza. Mruka juu kipungu, kurejea ardhini, yasemwa tangu tangu, zamani hizo zamani, ukweli jua mchungu, ili mja ubaini, pandagazi jamani, hakwei ili kushuka, muhali hili nasema, pandagazi kushuka, tabaki kutazama, kama utaporomoka, hapo juu kagandama, kileleni amefika, pandagazi jamani, kurudi chini hawezi, kurudi chini hawezi, hili jambo muhali, ameotesha makwezi, pania kwenda mbali, angani ndiyo makazi, mwanisi kila hali, pandagazi jamani, kushuka chini haramu, kushuka chini haramu, ili bado na kariri, twabaki kumhukumu, mkwezi huyu mahiri, kigoje kwa hamumu, zapita nyingi dahari, pandagazi jamani, amebaki kileleni, amebaki kileleni, huko huko anaketi, daima yufurahani, hapati shida katiti, walo chini mashakani, walia zao nyakati, pandagazi jamani, amepanda akapanda, amepanda akapanda, walio chini wa chini, nipige ukipenda, ila hili libaini, pandagazi kapanda, harudi tena bandani, pandagazi jamani, atashuka kwa hiari, atashuka kwa hiari, jinsi anavyoanisi, wala haoni hatari, katu hana wasiwasi, anaishi kwa fahari, minyofu yake nafasi, pandagazi jamani, hakwei ili kushuka, hakwei ili kushuka, huacha yake makao, ameshika kwa hakika, mashiko penye mafao, amepanga kakakaka, kuchuma mingi mazao, pandagazi jamani, huinja chini hashuki, huinja chini hashuki, mti ungaporomoka, tumpige kwa mikuki, ngawiraye kumpoka, hata hapa haki haki, si halali kwa hakika, pandagazi jamani, harudi katu harudi, harudi katu harudi, kurudi chini tulipo, apigwe pigo jaradi, atabaki papo hapo, bado azidi kaidi, kuwapa kila kiapo, pandagazi jamani, hakwei ili kushuka. Shairi limeandikwa na Kitula A. Swali la kwanza, fafanua kwa hoja sita mtazamo wa nafsilini kuhusu mpandagazi kwa mujibu wa shairi hili. Kwa hivyo hapa tulikuwa tunaulizwa tuelezee mpandagazi ana nini. Kwa hivyo yafuatayo ndio majibu ambayo ulihitajika kutoa. Kwanza, akipanda harudi chini. Pili, hawezi kuporomoka au unaweza kusema hawezi kuanguka. Tatu, amepata mbinu za kuendelea kupanda. Ndio maana wakasema pale ameotesha makwezi kwenye ushairi. Nne, mahali pake ni pale juu. Yaani unaweza pia kusema ukipata kwenye ushairi umetumia neno makao, yaani makao yake ni pale juu, au unaweza kusema mamlakani ni pale juu. Tano, kushuka kwake si halali, ni haramu. Au unasema kushuka kwake ni haramu. Sita, huhukumiwa ila ubaki pale juu. Saba, haoni hatari wala wasiwasi. Nane, amejishikiza penye manufaa. Tisa, amepanga mikakati ya kujipatia pato. 10, hata mti ukiporomoka hashuki. 11, hata akipigwa vita hashuki. 12, atakatalia juu hata akipigwa na radi. Hashuki kwa hiari, daima yufurahani.
Na 15, hapati shida katiti. Yote hayo yako kwenye ushairi. Swali la ba, eleza aina nne za taswira zinazojitokeza katika shairi hili. Kwa hivyo ukieleza taswira, unataja aina ya taswira, kisha unadondoa inaonekana wapi kwenye ushairi. Kwa hivyo kwanza kuna taswira hisi, inaonekana pale ambapo mshairi anasema ukweli juu wa mchungu, au pale anasema yufurahani. Kuna taswira uoni, mahali mshairi anasema utabaki kutazama. Taswira mguso, kagandamana. Kwa hivyo ni kugusa kwa sababu ni kugandamana, au mahali anazungumzia shika. Mwisho kuna taswira mwendo, na inapatikana pale tunazungumzia kuhusu kushuka au kupanda juu. Kwa hivyo ni mwendo ule. Cha, bainisha aina tatu za urudiaji zilizotumiwa katika shairi hili. Alama tatu. Urudiaji ni ile takriri au uradidi. Kwa hiyo unataja aina ya urudiaji na unatoa mfano kutoka kwenye ushairi. Kwanza kuna urudiaji silabi. Ukiangalia ubeti wa kwanza kuna gu, gu, gu pale katika silabi. Kuna urudiaji wa neno tangu, tangu nao amepanda, akapanda. Zote hizo zimerudiwa rudiwa. Kuna urudiaji kipande, na kipande ambacho kimerudiwa pale ni mpandagazi jamani. Pia kuna urudiaji wa sauti, kwa hivyo sauti O na I imerudiwa. Kuna urudiaji mstari, ukipenda uite urudiaji mshororo. Mpandagazi jamani hakwei hila kushuka. Swali la da, huku ukitoa mifano, onyesha mbinu mbili ambazo mshairi ametumia kutosheleza mahitaji ya kiarudhi. Yaani hapo unaambiwa uonyeshe uhuru wa mshairi. Yaani unajua kuna ile nafasi ambayo mshairi amepewa au ule uhuru ambao amepewa katika matumizi ya lugha ili kufanikisha uandishi ule ushairi wake. Kwa hivyo hapa kwanza kuna kufinyanga sarufi au unaweza kusema kubanaga sarufi au kule kubanaga lugha. Kwa hivyo kwenye ushairi mshairi amesema hili mja hubaini badala ya kusema ubaini hili mja. Pia ukiangalia kwenye ushairi utapata amesema mengi mazao badala ya mazao mengi. Kwa jinsi ambavyo sarufi inaendelezwa imevurugwa. Pili, kuna inkisari na unajua ni ule ufupishaji wa maneno. Kwa hivyo mshairi amesema gawiraye badala ya kusema gawira yake. Kwa hivyo amefupisha. Amesema walo badala ya walio. Amesema abadan badala ya kusema abadani. Pia tatu, kuna tabdila. Kwa hivyo tabdila imetumwa pale, amesema mpandagazi ata hapa, na kuna mazida ni kule kurefusha maneno. Kwa hivyo amesema hamumu, neno hamumu limerefushwa, linapaswa kuwa hamu, hamu. Katika swali la A, bainisha mbinu zifuatazo za kimtindo katika shairi hili. Kwa hivyo lazima uelewe kwanza maana ya ile mbinu ndio uweze kudondoa mahali inaonyeshwa au jinsi ambavyo inaonyeshwa na yule malenga. Tanakuzi imeonyeshwa mahali tumezungumzia kuhusu kupanda na kushuka, na pia sehemu tumezungumzia juu na ardhini. Chuku, kule kutia chumvi au kuongezea mambo. Chuku inaonekana pale tunaambiwa mpandagazi kubakia pale miaka na dahari, yaani anabakia pale juu sana, au kushuka chini kuwa haramu. Pia chuku kinaonekana mahali tunaambiwa kupigwa radi na bado kubakia pale pale. Sitiari nayo imeonekana mahali ambapo tunazungumzia mpandagazi. Mpandagazi ina maana kiongozi anayepata mamlaka, au mpandagazi inaleta maana hapa ya kilele, kiongozi akiwa pale kilele kwenye mamlaka.
Au hata mpandagazi hapa ina maana ya ufanisi. Kwa hiyo ni sitiari, ni maneno ambayo yana maana, yanatoa maana ya ndani au inatoa maana ya ndani pale ambapo tunasema unafananisha moja kwa moja, ndio sitiari yani. Ndio maana tukasema mpandagazi maana yake ni kiongozi anayepata mamlaka au ni ufanisi. Swali la faa, eleza muundo wa ubeti wa 9 na 10. Muundo ni ukiangalia ushairi unaona nini, umeundwa kwa nini? Ukiangalia beti hizi mbili, ubeti wa 9 na 10, unaona nini? Kwanza, ubeti wa 9 na 10 una mishororo au unaweza kuita mistari minne katika kila ubeti, yaani hizo beti za 9 na 10. Na vile vile kuna vipande viwili katika mishororo. Vina vinabadilika kulingana na ubeti. Na pia ukiangalia beti hizo mbili utapata mizani ni 16 katika kila mshororo. Kwa hivyo kwenye ukwapi ni 8, utao ni 8, kwa sababu tulisema ni vipande viwili. 5, kipande cha mwisho cha ubeti kuanzia ubeti unaofuata. Na 6, beti zina kimalizio. Tunasema kina kimalizio kwa sababu hakuna kibwagizo. Kwa hivyo huwezi kusema hakuna kibwagizo, hutapata. Unasema beti zina kimalizio, tunakiita kimalizio, ni ule mshororo wa mwisho ambao hujarudiwa rudiwa. Kwa hivyo vile vile ukiangalia beti hizo mbili za 9 na 10 utapata kuwa kipande cha kwanza katika kimalizio kinafanana, ile kipande cha kwanza na kile kipande cha kwanza ni mpandagazi jamani, kimerudiwa rudiwa. Swali la 7, soma shairi lifuatalo kisha ujibu maswali. Uwapi ujana wangu na madhubuti ya nia? Niko hapa peke yangu, ujana umepotea. Umeanacha na machungu, mambo niliyozoea. Kuwa na uwezo wangu leo hayawezi kuwa. Afya ya ujana wangu nayo imeshika njia. Siku za ujana wangu nazo sizioni pia. Na athari sasa si yangu, tazama hii dunia. Uwapi ujana wangu, hubingwa na mazoea? Ndugu za jamaa zangu na watu niliojua, wameachama wamchama ulimwengu, ni pweke nimebakia. Nguvu wanazo wenzangu, sasa wanazitumia. Nikishikacho si changu, ajabu hii dunia. Hutia kizunguzungu wakati wa kuchungua. Kama hukumbuki Mungu, kufuruni utakuwa. Uwapi ujana wangu na maringo ya tabia? Hamna kinywani mwangu jino lililobakia, na laini ngumu kwangu, sina cha kutafunia. Kitamu sasa kichungu, hata kama ni halua. Kama ningefungua pingu, sina la kufurahia. Katika maisha yangu nimebaki na fadhaa, kama fumbo ulimwengu na watu wazuzuliwa. Swali la kwanza pale, swali la 7a, bainisha kwa hoja 5 kinyume kinachojitokeza katika shairi hili, yaani jinsi mambo yalivyokwenda kinyume pale. Kwanza, nafsi neni, yaani yule ambaye anazungumza kwenye ushairi alikuwa unaanza tu, alikuwa na uwezo wa kutenda mambo akiwa kijana, lakini sasa hana. Pili, alikuwa na afya, sasa hana. Unayo mambo ni kinyume. Alikuwa na ushirika wa ndugu na jamaa, sasa hana. Nne, anachoshika si chake, yaani sasa hamiliki lolote. Tano, amepoteza baadhi ya viungo alivyokuwa navyo, yaani sasa hana meno. Sita, vitamu ni vichungu kwake. Saba, hana la kumfurahisha kama awali. Nane, vilivyokuwa laini ni vigumu. Kwa hivyo haya yote yako kwenye ushairi.
Nakumbuka swali hili nifunge kwa sababu umeambiwa hoja ni tano tu, unaandika tu tano. Ukiandika zaidi ya tano hazisahihishwi. Swali la saba, eleza muundo wa shairi hili. Kwa hivyo shairi nzima nimekwambia muundo, ukiangalia ni nini unaona, yaani ule muundo, nini kinaunda shairi hili kwa kuangalia tu. Kwanza, shairi lina beti tatu. Pili, kila ubeti una mishororo saba. Tatu, kila mshororo una vipande viwili. Nne, vina vya ndani vinatiririka na vya nje vinatofautiana. Tano, mizani ni nane nane, yaani nane kwa ukwapi, nane kwa utao, kwa sababu nimekwambia vipande ni viwili. Kwa hivyo mizani ni 16 katika kila mshororo, na lazima ungeongezea isipokuwa mshororo wa tatu ubeti wa kwanza. Ukikosa kusoma isipokuwa mshororo wa tatu ubeti wa kwanza, hukupewa ile alama. Sita, kila ubeti unaanza kwa kauli uwapi ujana wangu. Saba, kila ubeti unajitosheleza kimaudhui na ujumbe, yaani tunasema kuwa ujumbe wake umekamilika, ndio kujitosheleza. Nane, kipande cha kwanza kinatoa wazo na cha pili kinakamilisha. Tisa, shairi limetumia mistari kifu, au unaweza kusema shairi limetumia mistari toshelezi, yaani imejisimamia kimaana au umewasilisha maana kikamilifu. Kila mshororo ndio mstari. 10, kila ubeti kuanza kwa swali balagha. Swali ya balagha ambalo limeanza ni uwapi ujana wangu na maringo ya tabia. Yaani hapa ni swali ambalo halihitaji jibu. 11, mshororo wa mwisho haujarudiwa. Hausemi hivyo, unapaswa kusema kuna kimalizio au kiishio. Hakuna kusema mshororo wa mwisho haujarudiwa, unasema tu kuna kimalizio au kiishio, ina maana kuwa hakuna kile kibwagizo. Cha, eleza aina nne za taswira katika shairi hili. Kwanza unataja aina ya taswira, kisha unadondoa mahali imeonyeshwa kwenye ushairi. Kwanza kuna taswira hisi, yaani kutokana na kuhisi, na taswira hisi inaonekana mahali tunazungumzia machungu. Kuna taswira uoni, wakati Malenga anasema tazama hii dunia, yaani kuona. Taswira mguso, tunazungumzia kuhusu laini, vile vile tunazungumzia kuhusu gumu kwenye ushairi, au Malenga anazungumzia yale, na vile vile anasema ni kishikacho si changu. Vile vile kuna taswira muonjo, yani kutokana na kuonja kitu. Tumeambiwa kuna kitamu na kichungu. Kuna taswira mwendo, yani inatokana na neno kwenda, nayo imeshika njia. Swali la da, onyesha mifano ya mbinu zifuatazo katika shairi hili: kinzani, tashihisi, tasfida na usambamba. Kweli kinzani unaonekana mahali inasema kitamu sasa kichungu. Unaona yale mambo yanakinzana, kitamu upande mmoja, mwingine kichungu. Au mahali na Malenga anasema laini ngumu. Tashihisi ambayo ni kuvipa vitu visivyo na uhai kufanya kama binadamu. Tunaelezwa pale na Malenga, afya imeshika njia. Haiwezi kushika njia afya, si binadamu. Kuna tasfida, yaani hapa ni pale unaficha ukali wa maneno, kama wamesema wamehama ulimwengu badala ya kusema wamekufa. Kuna usambamba. Usambamba ni pale ambapo urudiaji unapatwa katika mshororo, yani mstari. Tumeambiwa afya ya ujana wangu na siku ya ujana wangu, unaona? Yaani kumbuka usambamba ni ule urudiaji wa mawazo pia. Swali la bainisha nafsi neni katika shairi hili. Yaani nafsi neni ni nani anazungumza? Ni mzee au mtu aliyekoga? Swali la fa, eleza toni ya shairi hili, alama 2. Kwa hivyo toni ni yani hisia za shairi hili zinazojitokeza kutokana na ushairi huu ukiusoma, ni hisia, unaonyesha hisia gani? Kwa hivyo kuna toni ya majuto, ungesema toni ya machungu, Toni ya kukata tamaa, au unaweza kusema kutamauka au toni ya utamaushi. Mahali anasema uwapi ujana wangu, ukisoma yani kule kukata tamaa. Tafadhali niandikie maoni pale chini. Kwenye video inayofuata tutaendelea na karatasi hii hii ya tatu ya KCSE mwaka huu. Shukran sana kwa kusubscribe na kwa kunisikiliza.